Kwa upande mwingine, Ahmed Ally akazungumzia hasa kuhusiana na mechi ipi kwao anaona inaweza ikawa na mashabiki wengi wakifanya bure ama wakifanya kwa kiingilio.
Ukitangaza mechi bure na ukatangaza mechi na kiingilio, watakaolipa kiingilio ni wengi zaidi kuliko watakaoingia bure. Hiyo ndiyo asili yetu mashabiki wa Simba. Hatuwezi kujilinganisha na timu ndogo. Timu ndogo ndo inafanya hivyo, viingilio bure. Sisi ni timu kubwa, Simba Sports. Simba timu kubwa haiwezi kuweka viingilio bure. Kwanza wana Simba wenyewe hawako tayari kuingia bure katika mechi zao. Kwa hiyo hatuwezi sisi kuwakera mashabiki wetu kwa kuwekea kiingilio bure. Wao wanaofanya bure hivyo ni timu ndogo, haina mashabiki wa kweli, haina mashabiki wenye uhalisia na timu yao. Ndio maana wameamua kuweka bure. Kwa sisi hatuwezi kujilinganisha nao, na sisi mashabiki wetu wanafurahia zaidi wakiwekewa viingilio kuliko wakiwekewa bure. Sasa jukumu letu viongozi ni kuwafurahisha mashabiki wetu. Kama mashabiki wetu wanataka viingilio ndio wafurahi, na tena viingilio vikubwa, kwa nini tusiwekee viingilio hivyo ili tuwafurahishe mashabiki wetu? Kwa sisi tunafanya hili kwa ajili ya kuwanufaisha na kuwafurahisha mashabiki wetu.
Kwani Ahmed Ally, Ahmed Ally, dhana ya kuingia bure ni kutaka kusema kwamba ni timu ndogo? Umelinganisha nini hapo?
Timu ndogo ndo zinafanya hivyo, timu ndogo ndo zinaweza kufanya hivyo, kuingiza watu bure. Lakini timu kubwa kama Simba Sports Club yenye mashabiki wengi, wenye mashabiki wakubwa, wenye mashabiki bora, wenye mashabiki wenye mapenzi na timu yao, timu yenye mashabiki wenye moyo wa kuifia na kuipambania timu yao, hawawezi kukubali kuingia bure. Hatuwezi kuwekea kiingilio bure. Hao wengine ni haki yao, kwa sababu wana mashabiki oya oya, mashabiki wasiokuwa na uchungu na timu yao, wao ruksa kuingizana bure, lakini sisi hatuwezi. Ni wakaribishe wana Simba. Wana Simba, huna sababu ya kubaki nyumbani tarehe 20. Unabaki nyumbani unafanya kitu gani? Unabaki nyumbani na kina nani? Mwana Simba, fanya unachoweza, njoo Benjamin Mkapa tarehe 26. Njoo na jezi yako nyekundu, njoo tufurahie mapinduzi ya timu yetu, njoo tufurahie mapinduzi ambayo yameletwa na mwalimu wetu Dimitar Pantev. Njoo uione Simba mpya, njoo tufurahie kwa pamoja, tukiingia hatua ya makundi kwa mara ya 7 mfululizo ya michuano ya CAF.